Taarifa za ujumla zinaonyesha kwamba wilaya yetu ya Kilolo inasuasua sana kwenye utekelezaji wa miradi, hasa hasa miradi ya elimu na miradi ya afya. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari ametupa kazi na ametutuma tuje kufanya kazi, na sisi TAMISEMI tutaifanya kazi. Tumeshaleta hapa fedha bilioni 4.45 kutoka serikali kuu, zimeletwa hapa kwa lengo la kukamilisha ujenzi wa sekondari hii, lakini mpaka sasa haijakamilika. Tukaongeza kwenye mapato yenu ya ndani mkaweka hapa milioni 250, lakini mpaka sasa haijakamilika. Mkaongeza karibia milioni 14, lakini mpaka sasa haijakamilika. Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu watumishi wa umma, na hasa hasa ambao mko chini ya wizara yetu ya TAMISEMI, jifunzeni kuziheshimu na kuziogopa fedha za umma, fedha za Watanzania, fedha ambazo Mheshimiwa Rais anakuwa amezileta kwa ajili ya kufikisha huduma alizoahidi kwa wananchi. Jambo hili halikubaliki. Maeneo yote ambako tumetekeleza miradi hii tumetoa bilioni 4.45 na miradi imekamilika. Hapa kwenu mko bilioni 4.7 na bado mradi haujakamilika. Ninamwelekeza Katibu Mkuu TAMISEMI, muhasibu kwa maana ya mkuu wa idara ya fedha hapa wilaya ya Kilolo asimame kupisha uchunguzi. Mkaguzi wa ndani asimame kupisha uchunguzi kuanzia sasa. Na ninamwelekeza Katibu Mkuu TAMISEMI alete tume yetu ya wizara, tume wataalamu wa ukaguzi na ufuatiliaji wa fedha waje hapa, na ndani ya siku 14 tupate taarifa ya ukaguzi huo. Wakati huo mkuu wa idara ya fedha na mkuu wa ukaguzi wa ndani wakiwa wamesimama kupisha uchunguzi. Si tu hivyo, ninamwelekeza Katibu Mkuu TAMISEMI kuwapangia kazi nyingine afisa elimu wa wilaya sekondari, afisa taaluma wa wilaya sekondari, afisa elimu wilaya msingi na afisa taaluma wilaya msingi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.